Hi ladies and gentlemen, so guys, huyu msichana mwenye mnaona hapa anaitwa Mercy Njeri Mwangi. Mercy Njeri Mwangi alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia na inasemekana anatoka Nakuru, but unfortunately alisikia vibaya, akakuwa aongei, hawezi kula, hata dawa zinamshinda. Ndio ikasemekana boss wake ni kama alimlipia ticket na akabaki na details zake. So as we speak right now, nimetumiwa hii picha mimi nikaambiwa ni share na fans wangu waweze kushare, maybe kuna mtu hapa wa Nakuru anajua Mercy. Kindly naomba mshare hii video kama itawezekana, tushare hii video hadi ifikie watu wao. Anaitwa Mercy Mwangi, alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia. Na mimi hata nimeona watu wakiuliza, oh, kwani Saudi Arabia hakuna manini? Kwani Saudi Arabia hakuna hospitali? Guys, let me tell you something. Mimi hata I appreciate this boss. Afadhali, by the way, as we speak right now, huyu msichana ako Kenya. Huyu msichana ako Kenya kwa airport akiwa stranded, hakuna watu wao wako hapo. But what I can say guys, tunashukuru. Angepelekwa hizo hospitali za Saudi Arabia. Okay, she was in a certain hospital. Mi sitaki kuongelelea hii sana. But kama saa hii angekuwa hospitali za Saudi Arabia, hata hatungemuona. Afadhali hivyo amepelekwa kwa hiyo hosi. Afadhali ameletwa Kenya, at least watu wao watamuona, hata kama ita take how long, watu wao watamuona. Juu unajua Kenya, wakati ambao unaletwa Kenya ukiwa in that situation, maybe upelekwe na well wishers, maybe Mama Lucy. Watu wenu watakuja waone your situation is deteriorate, as in your situation is worsening, wakutransfer from Mama Lucy to maybe Jomo Kenyatta International Airport, sorry, Kenyatta National Hospital, ama maybe Mater Hospital, ama maybe another facility yenye iko poa. Lakini ukiwa Saudi Arabia, my friend, wacheni, unajua nyinyi hamjuangi mambo. Watu wako Saudi Arabia hospital wa Kenya wetu, hata wengine washakuwa na koma. Unapata hakuna mtu anampindua, hakuna mtu anampea chakula. Eh? Ndio maana unaonanga wakikufa wanarushwa huko kwa desert. Watu wanaishi kutafuta watu wao, kumbe walishakufa. We, mi nimesikia uchungu. So please guys, ladies and gentlemen, kama unajua huyu dem, kama unajua huyu dem, kama we ni wa Nakuru, kama uko na rafiki wako wa Nakuru, hii story imeenea kila mahali. Nimeanza kutumiwa jana, lakini sikuwa najua jina na sikuwa natumiwa mpaka na jina. Saa hii ndio nimepata jina. So please, nisaidieni kushare hii video ifikie watu wengi, tuone kama atapata watu wao. Nimesema ni wa Nakuru, walikuwa wanafanya kazi Saudi Arabia. Please, tukue watu wa kusaidiana because we don't know kesho ni nani. Unaweza kuwa unasema mi niko Kenya siwezi patwa na shida, lakini kesho ni wewe itakupata. And I want to appreciate huyo boss mwenye ameona tu amlipie tu ndege arudi Kenya. Haongei. Imagine haongei completely. So tunaomba tu uponyaji. Kama utaomba, kama umeona hii video na utaomba usiku, utaomba saa yenye inakuja, kumbuka huyu madamu. Sema tu kitu moja, sema tu neno moja kuhusu huyu Mercy. Tumuombee at least, tumuitishie uponyaji. Maombi yako inaweza mfanya apone. Hata kama atachukuliwa na Wasamaria wema wampeleke hospitali, me I don't care. Bora amefikishwa hospitali, ameshapona, ameshakuwa mzuri. Unajua sasa akiwa hapa Kenya, She will be able to recover, atajua kwao. Lakini akiwa Saudi Arabia, hey, hata utapona, upewe bed rest, urudi kwa nyumba ya Mwarabu, wakuambie uendelee na kazi. Waarabu ni wanyama. Waarabu sio watu wa kuaminika, ni wanyama guys. So tumuombee tu, tumuombee, tumuitishie uponyaji. Na pia watu wao wajitokeze tu mahali wako, wakuje wamchukue, wakuje wamuone. Imagine hata inaweza kuwa amefanya miaka 2 na hata hana salary, maybe pesa zake zimeachwa huko zote. Unajua nyinyi hamjui Waarabu. Ama akuwa amefanya kazi miaka 2 akafanyiwa ile kitu na Waarabu, wakachukua pesa zake zote, unapata anaenda nyumbani na zero saving. Ama maybe akafanyiwa kitu mbaya na watu wao, lakini Nakuru hakunanga watu wabaya. But mi nashuku kuna kitu amefanyiwa mbaya. Utapata hata amemaliza even 2 years na hana salary. Mimi I don't trust those Waarabu. Na guys, wacheni niwaambie, ukiwa kwa nyumba ya Waarabu usijifanye ati wewe ni kasofti. Jifanye kichwa, jifanye unajua rights zako. Usikubali ufinyiliwe na Mwarabu. Lakini kama kitaumana urudi kwa ofisi, sasa kwa ofisi ndio utajifanya wewe ni mzuri, hapo ndio utanyenyekea. Ndio wale watu wa ofisi wasione kama hiyo kichwa ndio ulikuwa unatumia kwa nyumba ya Mwarabu. Mi nitakuwa nawachanua vile mtakaa na hao Waarabu because I know them. Waarabu ni wanyama my friend. Na Waarabu ni watu wanabadilikanga with no time. Na Waarabu wengi sana Uarabuni ni wale ni malele. Unaendanga unapatana na Mwarabu kumbe ndio boss wako na bado anataka kasusu yako. Wengi wao ni hao wa hiyo mrengo. Wanakusumbua, wanaona maybe uko na tumatiti tuzuri, uko na tumatako tuzuri, unashinda wakikusumbua. Na wakijua hivi unataka kuwasema ama wakijua uliwasema, wanakutambarazi, huwa wanakutuma Sayuni. Hawawezi itikia siri zao zitolewe nje. So guys, allow me to end this video here. See you in the next video. Tusaidianeni kushare hii video tafadhali.